Nadhani wengi tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari walishaikuwa kwenye mahusiano, lakini aliyemwachaga mwenzake kwa asilimia kubwa inasemekana kwamba Zari ndiye ambaye alimwacha Diamond Platnumz. Lakini vipi kama nikikwambia kwamba sio Zari ndiye ambaye alimwacha Diamond, bali Diamond ndiye ambaye alimwacha Zari? Hapa kuna uthibitisho wa video clip ambao Diamond Platnumz alikuwa anaongea sababu ya yeye kuweza kumwacha Zari, na mengi zaidi ambayo Diamond Platnumz aliweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho kilimpelekea yeye kuweza kuhakikisha kwamba anaachana na Zari, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho bado walikuwa wanapendana kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Diamond alifunguka, lakini kumbuka pia Zari alikujaga akafunguka pia sababu zake ambazo zilionekana kupewa mashiko kwa kiasi kikubwa sana kwamba huenda Zari akawa sahihi kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza. Nitakupa hapa hivi in short ama kiufupi sababu ambayo Zari alishawahi kuisema, alafu nitakuwekea video clip hapa ya Diamond umsikie jinsi alivyosemaga kuhusiana na sababu ambayo ilimpelekeaga yeye kuweza kuachana na Zari the Boss Lady. Hapo tunakuja kufahamu kwamba kumbe aliyemwacha mwenzake sio Zari kama ilivyokuwa inasemekana, lakini Diamond Platnumz, ingawaje baadaye yeye ndio ambaye alikuja kuteseka zaidi, lakini alimwacha sio kwa bahati mbaya, ni makusudi tu, lakini alimwacha katika kipindi ambacho bado alikuwa anampenda. Sasa before sijakupa hii hapa hivi update, naomba nikukumbushe pia kwamba hapa ni mahali pekee ambapo utakuwa unapata updates nyingi sana kuhusiana na stories za mastaa pamoja na vitu vingi ambavyo wewe ulikuwa huvijui. Nitahakikisha kwamba nachimba in deep kukuletea zile mada ambazo wewe zitakufanya uweze kutambua ukweli wa vile vitu ambavyo pengine vilikuwa na hidden truth. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Sasa kama kawaida tunafahamu pia kwamba Diamond Platnumz mahusiano yake na Zari yalikuwa ni moja ya couple goals ambazo ziliweza kudumu kwa muda mrefu sana. Mahusiano yao licha ya kudumu kwa muda mrefu, lakini aliyekuja kuonekana kuumia zaidi baada ya kuweza kuvunjika kwa couple hii alikuwa ni Diamond Platnumz. Mengi alikuja akasemwa, lakini Zari the Boss Lady alionekana kuja kupewa sababu zake zilikuja kupewa mashiko sana baada ya kueleza nini ambacho kilimpelekea yeye kuweza kumwacha Diamond Platnumz, ambapo kama tunakumbuka vizuri Zari alishagi kufunguka na kusema kwamba kwanza yeye ndiye ambaye alimwacha Diamond Platnumz na sababu kubwa ilikuwa ni Diamond kuweza kumchiti na wanawake wengine. Sasa kumbe kuna story ambayo ilikuwaga Diamond alishakuja kuelezea sababu ambazo zilimfanya yeye akamwacha Zari, na alikuja pia kusema ukweli kwamba yeye ndiye ambaye alimwacha Zari licha ya kuumia sana, na ndiyo maana baada ya kuachana aliyekuja kuonekana kwamba amemwacha mwenzake ni Zari, kwa sababu alionekana amekaa kimya au kuonekana kama vile ameumia, kama vile ambavyo Diamond Platnumz alikuja kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo ameweza kuumia kutokana na kufanya maamuzi magumu ya kuachana na Zari the Boss Lady. Sasa ukiachana na hayo, Diamond bwana, kwa mujibu wa kile ambacho tutakuwekea hapo uweze kumtazama, inasemekana kwamba kumbe sababu kubwa ambayo ilimfanya yeye akamwacha Zari the Boss Lady ilikuwa ni Zari kuweza kucheat, na aliwataja ambao watu ambao Zari aliweza kucheat nao. Nitakuwekea video clip hapa, lakini kiufupi inasemekana kwamba tunamfahamu yule jamaa wa kundi la P Square anafahamika kwa jina la Peter. Yule jamaa ndiye ambaye inasemekana alikuwa na cheat na Zari the Boss Lady katika kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Nakumbuka kipindi kile pia Diamond alitoaga collab na hawa P Square, so ni kama vile ukaribu ulianzaga kipindi kama kile pale Zari akanatoka na huyu jamaa. Lakini ukiachana na huyo pia Diamond ameweza kumtaja huyu trainer wa Zari kwa kipindi kile pale hivi, na Diamond anasema kwamba anajua mengi sana. Hebu msikilize hapa Diamond Platnumz kwenye hii clip, alafu utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kumsikiliza Diamond hapa akiongea. Lakini naomba nikukumbushe pia kwamba kama ulikuwa bado haujasubscribe, basi tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo utalike video, kisha kwenye comment section utaniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utamsikiliza Diamond Platnumz akiwa anakizungumza hapa.
Kitu ambacho ashawahi kunifanyia kilikuwa ni kibaya. Unajua alikuwa na date na Peter P Square yule.
Oh, eti hizo rumors ni za kweli?
Ngoja nakuja, yeah, of course.
Hizo rumors ni za kweli?
Of course nishakuta hadi message kutoka message nikamwambia kwa sababu aliacha simu yake afu nikaona usipita huyo.
Okay. Okay. Mama.
Nikafungua nikasoma. Hapo hapokuja nikamsikiliza akaongea, nikamwambia wewe
Afu wale si washikaji zako wale jamani.
Mmefanya ngoma pamoja.
kumbe una date na huyu jamaa unanizunguka. Lakini mimi nikachukua tu baridi. Trainer wake alikuwa na Mkenya, alikuwa na date naye.
Mama.
Alafu alikuwa anakuja mpaka nyumbani kwangu.
Trainer alikuwa trainer tizi.
Haiwezekani.
Mpaka nyumbani kwangu.
Hey.
Mimi mpaka picha zingine ninazo.
Oh, hell.
Ila mimi sio mtu wa kujifanya. Mimi siongei hata wanaambia kina kadomo. Sasa hiyo vitu vingine vizungumze naambia it doesn't make sense.